Unakuta watu wanatupa, na tunasema huwa zinachukua muda mrefu kuoza, inategemea aina ya plastiki, na zinaishia kwenye madhara mbalimbali ikiwa ni pamoja na kansa na matatizo ya magonjwa ya njia za kupumua. Zile kemikali ambazo zipo kwenye plastiki zikiachiliwa, taratibu huwa zinaachilia zile sumu. Zile sumu baadaye zinaweza zikacontaminate vyanzo vya maji na hatimaye kuathiri mfumo ekolojia, ambapo labda viumbe walioko pale au hatimaye unaipata pia kupitia maji ambayo yatatumika kwenye kunywa au matumizi mengine. Madhara ya plastiki kwa afya za binadamu. Watu wengi wanaweza wakafikiria kuwa maji ya chupa haya ambayo tunatumia yako salama sana, lakini kumbe inaweza ikawa ni gharama mara 1000. Inaweza ikawa gharama sana. Hebu fikiria kwa mfano ukinywa maji ambayo sio, sisemi kuwa tunywe maji yasiyochemshwa, yasiyo salama, ila kwa mfano ukanywa maji ambayo tu yamechemshwa ni salama. Lakini haya maji ya kwenye chupa, nategemea ni chupa imetengenezwa na vitu gani, yanaweza kukuletea madhara makubwa. Na bahati mbaya zaidi, kwa sheria za nchi yetu hawasemi kuwa hii chupa imetengenezwa kwa material gani. Maana kuna material mbalimbali ambazo zinatumika kutengeneza chupa, na kutokana na material zile ndio inaweza ikawa na sumu au isiwe na sumu. Sasa kosa lililopo ni kwamba wazalishaji wetu, watengenezaji wa chupa hawasemi kuwa hii chupa imetengenezwa na kemikali zipi. Sasa matokeo yake wanaweza akatumia chupa ambazo, akatengeneza chupa ambazo ni rahisi. Shasema rahisi ni gharama, si ndio? Kwa hiyo chupa ambazo ni rahisi unakuwa umeahirisha hasara ile mara 1000, ambapo hebu fikiria kuugua kipindupindu kwa mfano na kuugua kansa. Kipindupindu utapata dozi utapona. Unaweza ukashangaa kuwa maji haya ambayo yanawekwa kwenye chupa ambazo zimetengenezwa kwa material ambazo si salama yakakugharimu mara 1000 kuliko kunywa maji ya bombani ukaugua tumbo na ukatibiwa ukapona. Watu wengi hawajui kuwa plastic zimetengenezwa na products za petroli au natural gas. Lakini sasa hizi natural gas zina kemikali ambazo zinaweza zikaathiri wanadamu na wanyama kama hazitadhibitiwa au kama hazitaondolewa kwenye hiyo nani hizo, kama ni chupa ambazo zitakuwa zimetengenezwa. Kwa kawaida kama nilivyosema mwanzo, unaweza ukafanya ukawa unatumia au unawasha mkaa kwa plastiki, ukiambiwa unasema mbona mimi nimekuwa nikitumia siku nyingi wala sijapata madhara. Lakini anasema hizi sumu zina accumulate kwenye mwili, zina accumulate na baadaye zinaweza zikakuletea madhara. Kwa hiyo nachotaka kusema hapa ni kuzingatia masuala ya utunzaji wa mazingira, kwa kuwa yanaweza kusababisha madhara makubwa kwenye afya. Lakini pia tafiti zimeonyesha, tafiti mbalimbali zimefanywa na wenzetu, kuna madhara mengi ambayo yanatokana na matumizi ya plastiki kwa afya za binadamu, ikasababisha zikaathiri uzazi kwa wanaume. Kwa hiyo kansa kama nilivyosema, premature birth, mtoto wanazaliwa kabla wakati, pia mimba kutoka, asthma. Mtoto huyu unaona umri wake ni mdogo, lakini tayari amesha balehe. Ni madhara ya plastiki. Lakini kwa hiyo kuna madhara mengi sana ambayo yanatokana na plastiki. Kumbe yanaweza akapunguza hata usikivu, kuona, unaona ulcers, chronic bronchitis na kadhalika. Pia inaweza ikaathiri hata jeni wanasema genetics. Kwa hiyo kuna madhara mengi mengi mengi. Unaweza ukashangaa kuna vitu ambavyo hutarajii kuona kwa wanaume vinakuwepo au kwa wanawake ukaviona hivyo vitu vipo, ukaanza kushangaa kuwa kwenye ukoo wetu hivi mbona havipo, kumbe ni madhara ya plastiki. Watu wanakohoa, yani vikohozi visivyoisha.
Macho yanatoa maji, maumivu ya kichwa, breathing problems. Unajisikia mchovu mchovu tu, unashangaa ukipimwa, wanaangalia malaria sijui nini, hawaoni kitu. Severe lung problems, kujisikia kichefuchefu. Kwa hiyo kuna madhara mengi sana ambayo yanatokana na plastiki. Pia plastiki zinaathiri hata kwenye viumbe wa baharini na majini kwa ujumla. Kwa mfano kama ilivyo kwenye udongo, plastiki pia zinaathiri viumbe walioko baharini, na wao wakiathirika, maanake sisi tunakwenda tunakula hao samaki kwa mfano. Kwa wao watakula samaki na watakula labda nani plastic zina accumulate zile sumu kwenye mwili, na wewe unakutana naye mezani. Kwa hiyo unajikuta umekula zile sumu ambazo zimekusanywa na samaki, wewe ukaja kukutana nazo mezani. Sasa tufanyeje? Ni vyema tukaangalia matumizi ya vifaa vingine kila inapowezekana. Kwa Tanzania hatuna sheria ambayo inamtaka mtengenezaji wa chupa aandike kuwa hii chupa imetengenezwa kwa material gani, ina hii kemikali au haina. Hakuna hicho kitu.
Lakini sasa viwanda hivi vimetengeneza vifaa vya plastiki na hivi ndio vinavyojaza kila mahali. Kwa nini vinaruhusiwa kutengeneza vifaa vya plastiki? Wasingerejea kwenye chupa ambayo ikitumika inarudishwa kiwandani inajazwa tena.
Ambavyo pia njia zinazotumika kutunza nafaka zetu. Natumaini hilo nalo ni moja ambalo nahisi sijawa na takwimu, lakini linaweza likawa lina madhara makubwa sana kwa binadamu.
Anapimiwa sukari, anawekwa kwenye huo mfuko wa kaki. Na ule mfuko wa kaki ni rahisi, ukichukua hata nyumbani unaisha wenyewe ukiingia kuchanganyika na maji. Lakini sasa hivi tunatumia mifuko ya plastiki. Kwani siangalie uwezekano wa kuwa na hiyo mifuko ya kaki kama ambavyo ilikuwa inatengenezwa zamani.
Wote mnajua kwamba mifuko ya plastiki imekuwa changamoto kubwa sana katika mazingira ya nchi yetu. Sehemu kubwa ya mifuko hii hutolewa bure na inasambaa na kuchafua mandhari na kuziba mifereji, hivyo kusababisha mafuriko na athari nyingine kubwa kwa mazingira. Asilimia kubwa ya uchafu kwenye vyanzo vya maji, ukienda kwenye vyanzo vya maji, kwenye mito, kwenye maziwa, kwenye fukwe, sehemu kubwa ya uchafu unaotoka kule ni mifuko ya plastiki. Kwa ofisi yetu sisi wizarani hapa tunaendelea kukamilisha taratibu za majadiliano ndani ya serikali na baadaye kuwahusisha wadau wengine kuhusu dhamira ya kupiga marufuku moja kwa moja matumizi ya mifuko ya plastiki.